Kukuokoa, kukutoa kwenye matatizo, kukupeleka macho yako kwa Mungu. Kwa sababu gani? Watu wengi hawatoki kwenye matatizo kwa sababu ukubwa wa matatizo sio tatizo. Ukubwa wa matatizo ni wewe unautengeneza.
Amen.
Yaani wewe kuona tatizo kubwa sio tatizo lenyewe. Ukubwa wa tatizo anatengeneza mwenye tatizo. Kwa sababu wewe wakati unaona umepoteza 100,000 ni tatizo, kuna mtu haoni kama ni tatizo. Kwa hiyo lile sio tatizo, ni kubwa kwa sababu wewe umelifanya kuwa kubwa.
Amen.
Ndio maana kuna wakati unaweza ukamweleza mtu shida zako, alafu ukarudi ukasema, Mungu, kumbe mimi umenibarikia. Huyo akakupa ya kwake ukaona ni makubwa kuzidi ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliona makubwa, lakini kumbe ukipewa mengine ni makubwa zaidi ya huyo. Kwa hiyo matatizo wewe ukubwa wake ndio unayatengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu gani kinatengeneza ukubwa wa matatizo? Unapokaa na kulifikiria hilo tatizo, unapokaa na kulitazama hilo tatizo, hilo tatizo zinazidi kuwa kubwa. Kitu gani kitakufanya kila tatizo katika maisha yako useme inawezekana? Ni sifa inakutoa katika kuangalia tatizo na inakupeleka katika kumwangalia Mungu. Lakini usipotumia silaha ya sifa, ushakuwa katika matatizo ukaomba mpaka sauti ikakata, yaani ukaomba ukaishia kulia, Baba nisaidie, Baba nionekanie, Baba, oh, Baba. Kwa sababu hata hapo unapoomba unalifikiria hilo tatizo, Baba nionekanie mtoto wako, oh, nakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kimoja kinaitwa sifa ambacho ukianza kukifanyia kazi kinakutoa kwenye hiyo hali ya kuangalia tatizo na kinakupeleka katika kumwangalia Mungu, na hakuna aliyemwangalia Mungu atabaki katika tatizo, kwa sababu ukubwa wa tatizo ni wewe unatengeneza.
Amen.
Hakuna tatizo kubwa wala dogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unazidi kuangalia, unazidi kuangalia, unazidi kulita. Mwingine akiumwa ukimwi kwake hata sio shida, lakini mwingine we. Na unakuta alikaa na huo hilo tatizo la ukimwi muda wote ajui, anaishi tu vizuri, yuko tu anajinenepea. Siku daktari anamwambia sasa wewe una virusi vya ukimwi, ndo anapoanza kuumwa sasa. Kwa nini? Kwa sababu ameanza kulifikiria, ameanza kulitafakari. Kwa ukimwi ule ambao ulikuwa anao lakini haumdhuru, kwa sababu ameshaupa airtime, ameshaanza kuutafakari, linaanza kuwa dude kubwa. Tunakuta mtu siku ngapi tu, yani ameshafanya. Mbona alikaa miaka 2 na alikuwa akijui kwamba ana tatizo. Kwa hiyo tatizo ukubwa wake au udogo wake unatengeneza wewe. Haleluya!
Amen.
Ukianza kumsifu Mungu unapokuwa kwenye tatizo, unatoa akili yako kwenye tatizo, unaweka kwa Mungu na Mungu anakuonekania katika jina la Yesu. Fungua Waebrania 12:2.
Amen.
Wangapi wananielewa? Sifa ni tamu. Kwa ukiwa kwenye changamoto, msifu Bwana tu. Msifu Bwana, msifu Bwana, Bwana. Unakuta uwepo wa Mungu, vitu vinaenda. Haleluya.
Amen.
Biashara hujapata faida. Oh, Mungu wa baraka, yeah. Wa baraka, yeah. Watu washangaa, huyu bwana ibaki atuuzi, anashangilia shangilia. Wanajua labda kuna wateja unao wa online pale hawaoni unao. Mungu kimsifu anaingilia kati, akili yako inahamia kwake, na hakuna ambaye alifikiria Mungu akabaki kama alivyo. Karibu mtumishi wa Bwana.
Waebrania 12
Yes, mstari wa pili.
mstari wa pili, maandiko yanasema tukimtazama Yesu,
Tukimtazama nani?
Yesu, amen, mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Sio matatizo. Mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yetu alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen.
Biblia inasema tunamtazamia nani?
Yesu.
Ukitazama hivyo, yani unadharau. Amesema tunadharau nini?
Aibu.
Aibu. Kudharau aibu ni kufanyaje?
Hivi mtu akikuonyesha amekudharau inakuwaje? Umekaa hapo na amekupita kama hakuoni. Unajua ndio dharau eh?
Amen.
Yaani anapita kama hivi hakuniona, anadharau sana yule. Yaani anadharau. Matatizo unayafanyia hivyo. Haleluya. Yapo katika maisha yako lakini kama huyaoni.
Amen.
Anasema unaidharau aibu. Itakupita tu. Kwa sababu yenyewe anataka attention yako. Yaani matatizo anataka naniona? Sasa wewe ya dharau.
Amen.
Mwambie dharau ni kiroho kwenye matatizo. Kudharau watu ni vibaya, lakini kudharau matatizo ni kiroho. Haleluya! Yadharau matatizo. Watoto wengine wanasema yapotezee. Haleluya! Yaani wewe yapotezee, yapo kama uyaoni.
Amen. Amen.
Unamtazama nani?
Yesu.
Kinachoweza kusaidia hivyo ni sifa tu.
Amen.
Wewe unamsifu Mungu. Haleluya!
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Hallelujah.
Tukisoma Matendo 16 tunaangalia Petro alipojifunza siri ya kumtazama. Ilikuwa aidha amtazame Yesu au atazame nini? Mawimbi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aliposema Yesu, naweza nikatembea na mimi juu ya maji kama wewe. Yesu akasema unaweza. Mawimbi yalikuwepo hayakuwepo?
Yalikuwepo.
Sijasikia. Mawimbi yalikuwepo hayakuwepo?
Yalikuwepo.
Kwa hiyo matatizo kwenye maisha yako yapo hayapo?
Yapo.
Aha. Kwa hiyo mawimbi wakati Petro anatembea yalikuwepo, sio kwamba yalianza kutokea, yalikuwepo, lakini alikuwa amemtazama nani?
Amen. Yesu.
Alipomtazama Yesu alitembea juu ya hayo, hakutembea juu ya maji.
Alitembea juu ya maji.
Kilichomfanya aanze kuzama ni nini? Alipotazama nini?
Upepo.
Pepo. Kwa hiyo katika maisha yetu tunazamaga kwa sababu tunatoa macho yetu kwa Yesu aliyesema atakuinua, atakufanikisha, ahadi zake kwenye maisha yako. Unaangalia matatizo yako, na ukiangalia Mungu hana cha kukusaidia, umetoa macho kwake, unazama. Kinachoweza kusaidia nini? Sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.